Okay, sasa hivi niko sasa na mtoto wa mzee Ali Kejeli ambaye yupo anapatikana Bagamoyo, katika wilaya ya Bagamoyo kwa Zainab Abdalla, Mheshimiwa DC mdogo wangu mwenyewe ndio niko hapa leo Bagamoyo. Na hapa bwana, ni baada ya kuongea na mzee Kejeli akaniambia kwamba amemrithisha mtoto wake Dr. Mohamed. Na Mohamed yeye hata jina lake naliona humu, kuna hii Nigerian One, kuna mafuta hapa Nigerian One, Nigeria One, Nigeria One, Nigeria One. Lakini pia kuna hiyo msisi, lakini kuna dawa zingine. Lakini leo mimi nataka hizi mbili tu, msisi ambazo ndo ameacha baba katika urithi, lakini na hii hapa Nigeria One. Nigeria One ni nini? Kwanza kabla sijafika huko, baba amekuachia mikoba.
Ndio.
Niko jamani na katibu wa mkoa wa Pwani wa tiba asili, yani huyu ndo katibu wao. Pamoja na kwamba baba amemrithisha, lakini pia na mkoa umemwamini yeye ndo katibu wao wa mambo ya tiba asili yote mkoa wa Pwani. Basi ndio yeye Bwana Mohamed Kejeli. Bwana Mohamed, niambie kwanza, tuende hapa. Baba amekuachia urithi hapa, kuna msisi, lakini kuna Nigeria One ambayo unataka unihadithie na ni vipi, uko tayari kufanya kazi ya baba sawa sawa?
Nipo tayari siku nyingi sana, siku nyingi sana tangu mwaka 2000 nafanya kazi hizi pamoja na mzee.
Ndio. Mnaenda kwenye dawa na nini?
Tunakwenda polini, tunachimba dawa, ananiambia hiki mwanangu fanya hivi, hiki hivi, tunatatua kila kitu tunafanya tangu mwaka 2000.
Toa kwa 2000 tangia.
Tangu mwaka 2000 mpaka leo takribani miaka 22 sasa, 23.
Kwa hiyo dawa zake anazojua zile za uzazi, sijui bawasiri, sijui nini, zote unazijua?
Zote kuanzia uzazi, bawasiri, mbuza ile mapele mapele, wengine wanaisema kansa ya ngozi. Sasa ile inatofautiana, kuna nyingine si kansa ya ngozi, ule ni mchango wa mbuza, mtu anajikuna mpaka anatoka damu. Mapele makubwa makubwa yale. Kuna mwingine ana vipele vidogo vidogo vidogo, ukienda hospitali za kizungu akipata tiba afu ugonjwa unarudi tena, akipata tiba ugonjwa unarudi tena.
Tuanzie nafasi ya kwako kama katibu wa mkoa, sio nafasi ndogo, uliipataje?
Hii bwana ni nafasi kubwa sana, tena ina changamoto zake, kwa sababu ukiwa kama kiongozi tena katibu wa mkoa, sisi wataalamu wa tiba asilia tuna mambo yetu. Bila kuwa vizuri basi ukai, bila kuwa vizuri haukai, kwa sababu kila mtu hiyo nafasi anaitaka
Nganga mambo yanakuwa si basi au Kwa hiyo wanakujaribu jaribu kidogo.
sana, sio kidogo sana.
Basi tuende moja kwa moja kwenye dawa ya baba Msisi. Alisema kwamba hii inasaidia sana kuokoa ndoa. Utafiti mlifanya pamoja na baba au baba alifanya peke yake?
Si baba, tangu babu, babu na babu.
Ndio kumbe mmeirithi.
Hii baba kalisi kwa babu, babu naye kwa babu yake. Hii ni ya asili ya miaka nenda rudi, kiasi kwamba hata mwanangu mimi atakuja kukutana nayo.
Oh, kumbe sio mpya. Kwa hiyo upya wake kwamba mmeifanyia kwenye package sasa, mmeiboresha.
Tumeiboresha. Tumeiboresha. Sasa hivi imeboreshwa vizuri. Mtu akichukua chupa moja hii ana uwezo wa kutumia wiki 3. Na anapotumia chupa hii moja tatizo linakwisha kabisa. Ataondokana na mambo mengi sana katika nguvu zake zile.
Za kuokoa ndoa yake.
Ataokoa ndoa yake.
Basi kwa sababu baba ameiongelea sana ya kuokoa ndoa, jamani, Msisi ndio inapatikana hapa, heshima ya ndoa kwa kina Kejeli hapa nani Bagamoyo, ambako pia Kejeli ni kuambia katibu wa tiba asili mkoa wa Pwani. Mimi kilicho Nigeria One. Kwa nini Nigeria One? Kwa nini sio Tanzania One? Ilikuwaje hii? Historia ikoje mpaka mkaibuni dawa hii na inatibu nini? Ndio nataka kujua. Kumbe ya maji, mimi nilijua unga.
Ni maji, mafuta.
Hebu niambie, imekuwaje?
Hii mafuta.
Kumbe ni mafuta hivyo.
Hii inaitwa Nigeria One kwa sababu inatoka Nigeria. Na sababu ya kutoka Nigeria huwa tuna vikao vyetu vya waganga
Kwa tiba asili.
vikubwa vikubwa wa tiba asili. Kuna vidogodogo vya kiwilaya, vya kimkoa mpaka vya kinchi tofauti tofauti. Sasa mwaka juzi 2020 tulikuwa na kikao hapa Tanzania ambacho kilifanyika hapa hapa Bagamoyo, na mimi ndo mwenyeji kama katibu wa mkoa huu wa Pwani. Kilifanyika. Kwa hiyo nilipokea wageni wengi na tofauti tofauti kutoka Arusha, Mwanza, wapi, lakini mpaka mmoja kutoka Nigeria, mwingine kutoka Kongo, kutoka Malawi, wamefika hapa. Tukashauriana kama wataalamu wa tiba asilia, tukatengeneza mambo yetu mazuri mazuri. Alipoondoka yule bwana wa kutoka Nigeria anaitwa Dr. Jimmy. Huyu Jimmy alipoondoka nikampa zawadi ya mizizi ya tiba asilia kama zawadi.
Ah, ulimpa na wewe mizizi ile ya kutibu ile nani, kutibu nini yeye?
Nilimpa ya mizizi akaenda nayo ya kutibu uzazi, ya kutibu bawasiri, ya kutibu hii bawasiri, wengine wanaita msoloka, wengine wanaita mgolo.
Ah, ah,
Kuna ndugu zetu Wazigoa wanaita kikwamba, kutoka na kinyama ile au kunya damu, hii bawasiri.
mm, mm, eh, eh, eh,
Basi nimempa kenda nayo kule, kafurahi sana.
mm,
Sasa mwaka 2021 ikawa zamu yangu mimi kwenda kule, na kweli kikao, mkutano ule ulifanyikia Nigeria.
mm, ah, mm,
Nikaenda nikakuta, nikapata mapokezi mazuri sana, mapokezi mazuri, alafu alifurahi zile dawa nilizompa za mizizi, ziliwasaidia watu sana kule.
mm. Alizoondoka nazo. Mm, mm,
Basi huyu Mnaigeria alipokuja kwetu
eh,
alikuwa na chupa yake kama hii.
ndogo.
Tukitaka kuingia kwenye mkutano anatoa mafuta yake anapaka, alafu anakwenda kwenye mkutano. Nikamuuliza, akanambia, Kejeli, haya mafuta achana nayo.
Ah,
Haya mafuta ukifungua ule mfuniko hewa inatoka hivi, basi mwanga wote haingii ndani, na ukijipaka haya mafuta hakuna mwanga atakayekusogelea, hata uadui wowote huwezi kuupata ukiwa kwenye mkutano nani.
ah, mm, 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 mm,
Na kingine, ukipaka haya mafuta kuingia kwenye mkutano, basi haya mafuta yanang'alisha,
mm, mm,
yanakupa uwezo, yanang'alisha, yanarudisha hadi mfumo wa fahamu wa akili.
mm. Wafahamu. Mm. Na Nigeria hao. Eh,
Hayo maneno ananiambia tuko hapa kabla hajaondoka.
eh,
Niliyapenda. Kwa hiyo nilivyokwenda akanipatia, wakati nipo Nigeria kule, alinipatia mafuta kiasi, nikarudi nayo.
mm, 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 mm,
Niliporudi nayo nikawa nayafanyia kazi hapa kwenye ofisi yangu mimi. Haya mafuta ukiyapaka mkononi, ukimgusisha mtu mwenye majini, mwenye mashetani, lazima apige kelele.
mm, mm. Ndio kumbe ndio haya wanaopigisha makelele.
Ndo haya mafuta haya. Ukimwonyesha hivi mkono hivi, lazima apige makelele.
Mm.
Ukimgusa hivi, ushamuondoa kila kitu.
Mm.
Haya mafuta ukichanganya na maji, ukimnywisha, basi unaondoa matatizo yake yote tumboni,
Mm.
na yule jini inakuwa hakuna tena. Haya mafuta kiboko ya majini macheketu.
Mm. Ah.
Haya mafuta haya mfumo wa akili wa watoto wadogo, wale wasiokuwa na akili vizuri wale, yanaika sawa, kwa sababu watoto wengine unaweza kukuta mwanao kila siku unamchapa hana akili, kumbe anawangiwa.
Mm. Kumbe
Yule mtoto yule anafanyiwa vitu vibaya.
anafanyiwa vitu vibaya.
Sasa akiwa anapaka haya, basi ule uadui unamkosa,
Mm. Unamtoka.
akili inarudi kama kawaida.
Mm.
Lakini haya mafuta haya yana siri kubwa sana.
Mm.
Mafuta haya yana uwezo wa kuondoa kila aina ya jini, hadi majini maiti, jini maiti.
Mm. Mm.
Kuna mtu mwingine anakuwa na jini maiti, yani siku mbili siku tatu, yani kazilai tu.
Mm.
Basi haya akiyatumia akiyapakaa, basi anaondokana na hayo matatizo.
Mm. Kwa hiyo kumbe haya ni mafuta kiboko. Hii ni zawadi akakupatia bure kabisa kama ulivyompa.
Kanipatia. Sasa baada ya kuona mimi amefanya kazi, nikawasiliana naye, nikaingia naye mikataba.
Mm.
Sasa hivi anayaleta kwa wingi, anayaleta kwa wingi, mimi nayapokea, umeona, na mimi sasa ndio nagawa, umeona.
Ah, kumbe analeta mwenyewe. Eh. Ah,
Na tayari kuna mashehe wengi, kuna waganga tibasilia, watabibu wengi wanachukua.
ah, wanachukua.
Mtu akitaka lita, akitaka lita 5, akitaka lita 10, akitaka chupa moja kama hii, hata akiwa Arusha, akiwa Dodoma, akiwa Iringa, anatumiwa tu kupitia kwenye stendi za mabasi.
Ah, eh, anatumiwa. Do, mimi nakushukuru sana. Najua kutakuwa na darasa kubwa kabisa la kuongea wakati mwingine, labda kama una lolote la kumalizia, kwa sababu tayari mafuta ya Nigeria tumeshayajua. Wanu ukiyataka unaweza kupiga kwa namba gani?
Namba 0716 58 36 46.
Mm.
Hii ni ya Tigo.
Mm. Mm.
Na TTCL 0735 072 461.
Mm. Mm. Jamani, mafuta haya Nigeria One ameingia ubia na Mnigeria mmoja huko ambaye baada ya kuyaona amekuja hapa Tanzania anapakapaka, basi alipoona mazuri akamwambia anayaomba na yeye, na kwa hiyo naye amempa zawadi yake ya mizizi, naye kampa zawadi ya mafuta, wanafanya kazi. Kwa hiyo kama utayapenda utayataka, Kuna mtoto anasumbuliwa sumbuliwa hapo nyumbani, au wewe mwenyewe mapepo sijui manini, sijui kuogopa uadui, basi mafuta ya Nigeria One kumfanya mtu mwenye mapepo ukimshika tu hivi anaanguka kama wale wanaoangukaga angukaga, basi mafuta ndio haya na mambo yanakuwa vizuri. Lakini pia tumeongelea kwenye ndoa, dawa ya msisi, heshima ya ndoa. Ukiitaka basi karibu sana kwa ajili ya kuokoa ndoa yako, usikimbiwe hapo ili mambo yawe mazuri. Mimi nakushukuru sana Mudi.
Bana, asante sana, asante sana.
Haya, wakati mwingine.
Asante sana, Mungu akipenda.